Morrison anatafuta ile nini match fitness kwa sababu amekaa muda mrefu sana nje. Alikuwa nje, ana injury ya muda mrefu. Amekaa kwa muda mrefu zaidi ya miezi 2. Sasa ndo anarudi, mwalimu anampa nafasi kidogo kidogo. Kama unavyoweza kuona anampa mechi, anampa dakika chache sana kwenye mechi. Unajua ukiingia kwenye mechi unaweza ukabadilisha matokeo muda ule ule, lakini pia unaweza ukastruggle kukaa kwenye mchezo ili ucheze vizuri na wenzio. Kwa hiyo Morrison anajitafuta, bado hajakuwa kwenye Morrison yule. Nafikiri kwa mechi zinavyokuwa nyingi, ligi kuu, FA, lakini pia kimataifa, atakaa kwenye mfumo. Nafikiri mpaka tunacheza nusu finali atakuwa fiti kabisa Bernard.
Ndio. Ameingia Morocco, atukizani atabadilisha mpira. Utakuwa ni mpira labda wa wenye sawa, ulikuwa una pressure lakini angebadilisha, labda tulitegemea kubadilisha ule mchezo, lakini ameshindwa kubadilisha, umebaki mchezo ule ule na mmekosa kupata hata goli. Mmeshindwa kupata hata goli moja.
Hata wao wameshindwa kupata goli.
Ndio.
Ndio maana unaambiwa biashara asubuhi, jioni mahesabu. Sisi tulicheza mechi ya kwao tukashinda magoli mawili. Wao wamekuja kwetu wameshindwa kupata bao. Yaani sisi tumewafunga magoli mawili lakini wao wameshindwa kutufunga bao katika michezo yote. Kwa hiyo nafikiri tumefuzu kwa kishindo. Tuna haki ya kujipongeza, tuna haki ya kushangilia kwa sababu ukuta wetu haujaruhusu bao. Na sisi tuliwafunga kwao. Hakuna kitu kinauma kama hicho kwa upande wa Rivers. Wataumia sana kwa sababu wamecheza vibaya kwao, tumewafunga. Hapa kwetu tena wamecheza vibaya, hawajashinda. Ila nafikiri watu wameona kwa nini Rivers alimfunga Wydad. Ni timu nzuri kuliko hata Marumo. Nimeangalia mechi za Marumo, nimeangalia mechi za timu zote zilizofika hatua ya nusu finali. Sisi tuko tunamtaka sana Pyramid, lakini Pyramid amekimbia. Sisi Pyramid ametukimbia, tunasema upo mwaka ambao tutakutana naye. Mwaka huu ametukimbia kwa sababu ameangalia timu zote ambazo zimewahi kuionea Yanga kipindi na njaa, zote zimefungwa kwenye kisasi. Sasa alibaki yeye tu. Yeye amekimbia. Sasa hivi kidogo tunaombea tukutane finali na USM Alger. Kwa sababu USM amewahi kutufunga magoli manne kwake. Kwetu tukamfunga mawili tu ilituuma. Kwa nini yeye akatufunga nne sisi tukamfunga mawili? Huyu ndo tunamtaka. Tukaoneshane ubabe hapa, tuoneshane ubabe kwao. Yes, ndo kitu ambacho tunakitaka kwa sasa.
Mmefuzu kupita nusu fainali. Mnaenda kukutana na Marumo nadhani.
Yes, Marumo Gallants.
Ehe. Wewe unadhani unalipi kwanza la kuongea hapo kwanza?
Marumo ni timu mpya kwetu. Na hatuna kisasi nao, hatuna baya na wenyewe. Lakini sisi ni timu ngeni kwa Marumo. Hawana kisasi na sisi. Kwa hiyo mechi ya kwanza ndio itakuwa ngumu sana kwa sababu
Na mtakuwa bado hamjajuana, naweza kusema.
yeah, alafu sisi tutakuwa nyumbani. Kwa hiyo tukiwajua vizuri kwa haraka tutakuwa na advantage kubwa kwa sababu tunaanzia nyumbani.
Yes.
Nyumbani unaweza ukamaliza mchezo. Unajua ukipata katika uwanja wako wa nyumbani magoli 3-0 au 4, ukamuotea siku hiyo kwa sababu mjawahi kukutana, ukamuotea ukamshona goli 4 au 3, ni wazi kabisa mechi ya marudiano itakuwa ni ngumu kwa sababu Yanga hii sasa hivi kuifunga goli 2-0 au 3 ufanye kazi ngumu sana. Yaani inatakiwa ufanye kazi ngumu. Kwa hiyo sisi tunaangalia mechi, tunahesabia nusu finali ni game moja tu ambayo itakuwa ni hapa nyumbani. Ya kule ugenini tutajua huko huko mbele kwa mbele. Sisi tunataka tumfunge hapa Marumo. Hata angekuwa nani, tunataka tumfunge kwetu. Yes.
Mtani karudi sana, ulienda kupokea.
Hapana, mimi siwezi kupokea timu zilizofeli. Kwa sababu timu ile imefeli, hatuwezi kuipokea. Simba amefeli moja kwa moja kwa sababu haiwezekani misimu minne yote ukaishia quarter final au uendi semi. Ni wazi timu yako ni mbovu. Na sisi hatutaki kuizungumzia sasa hivi timu ambayo haiko kimataifa. Yaani Simba na Mungo, Azam ni sawa kabisa na Singida Big Star.
Bado hamna majirani.
Hiyo ndo level ya Simba. Singida, Azam, Namungo wote wako Tanzania. Lakini sisi ni level nyingine. Tunaongea na matimu makubwa ya Afrika. Al Ahly tutaongea naye kwa sababu yeye yuko kafuzu nusu, Esperance kafuzu nusu, Marumo kafuzu nusu. Tunamsubiri na mechi ya saa 2 ambayo itakuwa inachezwa sasa hivi nafikiri inachezwa kati ya USM Alger na FAR Rabat. Atakayebaki ndo marafiki zetu sisi. Lakini timu haiko kimataifa, achana nayo, inatupotezea muda.
Hauoni kama ina advantage kubwa ya kuja kuwaumiza nyumbani, hasa kwenye kombe la FA mnakutana naye tena, na ukiangalia dabi tayari mlipoteza?
Mechi ya Simba na Azam Mtwara, mashabiki wa Yanga tutasafiri kwenda kumsupport Simba ashinde ili aende fainali, na sisi tutashinda dhidi ya Singida ili twende fainali. Kama Simba asiposhinda dhidi ya Azam, akishinda Azam na sisi Singida atatufunga aende fainali.
Wakutane Singida na Azam.
Yeah, kwa sababu itakuwa haina sababu. Yaani itakuwa haina sababu kwa sababu la ya kombe umpige mtani. Na sisi tunamtaka. Yaani tutampiga kipigo ambacho kitajumlisha kwenye ligi, kitajumlisha na kwenye FA. Ni kipigo kikubwa kweli cha mbwa mwizi. Uwezo huo tunao, timu mbovu ile ichezi mashindano ya kimataifa inakwenda kukutana na watoto wa CAF. Nafikiri watakuwa na swali la kujiuliza. Yes.
Okay. Shukrani sana.
Hapo.
Asante.
Eh bwana, unanitazama kwa majina naitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa Wahehe wote Tanzania, au unaweza ukaniita almaarufu mzee wa utopolo. Eh bwana, naangalia kubwa kuliko.